Kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania, ama wengine hupenda kuita bandari ya salama, kuna taarifa inasema kwamba aliyekuwa meneja wa PSSSF na wenzake wasomewa mashtaka upya. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba Bwana Rajabu Kinande aliyekuwa meneja wa mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma yani PSSSF wilaya ya Temeke pamoja na wenzake wanne wamesomewa mashtaka upya katika mahakama ya wilaya ya Ilala mara baada ya mshtakiwa Rose Mabaka kufariki. Washtakiwa hao ikiwa pamoja na Dr. Ashura Kapera mwenye umri wa miaka 37, Farida Mbonaheri mwenye umri wa miaka 34, Mohamed Miraji mwenye umri wa miaka 48 pamoja na Msafiri Raha. Bwana Michael Ngohoboko, wakili wa serikali, amesoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi Bwana Fadhili Luvinga na kueleza kuwa shauri limekuja kwa ajili ya washtakiwa hao kusomewa upya mashtaka yanayowakabili mara baada ya mshtakiwa Rose Mabaka kufariki dunia. Katika kesi ya msingi iliyosoma mnamo Juni 16 mwaka 2020 mtaa wa Gerezani wilaya ya Ilala, washtakiwa hao kwa pamoja walivunja na kuingia kwenye duka na kuiba vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 60.8 mali ya Bwana Mohamed Soli, Anwari Hemedi, Rashidi Hassani na Sarehe Selemani. Hata hivyo, washtakiwa hao walikana makosa yao yanayowakabili na Bwana Ngohoboko alidai kuwa upelelezi umekamilika na kuiomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine kwa ajili ya ushahidi. Baada ya maelezo hayo, hakimu Luvinga alisema kwamba washtakiwa hao wataendelea na dhamana zao na kuahirisha shauri hilo hadi Aprili 28 mwaka 2022 kwa ajili ya kuanza kusikiliza upya ushahidi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia, lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.